Na nataka niseme Mheshimiwa, hapa nje huko mitaani watu wengi wanaamini kwamba serikali ya awamu ya tano iliacha pesa kwenye serikali hii, kwamba ilikusanya pesa mpaka zingine zimebaki zipo, na watu wanaamini kwamba ilikuwa inafanya miradi yote kama reli, kama bwawa la Mwalimu Nyerere bila mkopo pamoja na madaraja. Lakini nataka niseme hakuna ukweli kwamba hizo reli tunazojenga ni mkopo, hilo bwawa tunalojenga ni mkopo, na watu lazima wafahamu kwamba hiyo serikali ya awamu ya tano ilikopa kiasi kikubwa cha pesa. Na hata tunapokuja hapa serikali ya awamu ya sita inapoanza kuingia kigugumizi, wakitishwa kidogo, mnakopa sana, hawakopi. Umeona? Wakiambiwa tu nyinyi mna kazi ya kukopa, toka muingie mnakopa, na wao kweli wanaingia woga, hawakopi kweli. Nataka niseme hii reli walioipeleka mpaka Mwanza bila kukopa kufika Kigoma ni sawasawa na mtu umechukua mkopo, umejenga jumba linatakiwa likurudishie pesa, hujalifanyia finishing. Sasa utapataje, utarudishaje hiyo pesa? Kwa hiyo ni lazima wakope wafikishe hii reli Kigoma, lazima wakope wafikishe hii reli Kalimwa hadi Kalema. Bila hivyo hii reli ya Mwanza bila kushirikisha reli ya Mwanza bila kushirikisha nchi ya Uganda na nchi ya South Sudan, reli ya Mwanza itakuwa haina faida yoyote katika serikali hata tone. Kwa sababu utakwenda Mwanza treni utarudi na nini? Hakuna alichorudi. Lazima ukienda Mwanza upate mzigo wa kwenda South Sudan, upate mzigo wa kwenda Uganda. Na hii reli ya Kigoma ndio ambayo italipa zaidi, kwa sababu leo hii pale wana machimbo ya nickel ambayo kila siku itakuwa nasafiri kutoka Burundi kuja Dar es Salaam. Leo hii Kalemani panaitwa Kalemasi, Kalemani pale. Kalimi. Kuna shaba nyingi sana inatoka kule inakuja Tanzania, lakini inashindwa kwa ajili usafiri wa reli haupo, na serikali imetoa bilioni 48 kwa ajili ya kujenga ile bandari, lakini bandari imekaa haina faida yote kwa sababu ya ukosefu wa reli. Cha mwisho Mheshimiwa, nataka nizungumzie mazingira. Mazingira nchi tuna kazi ya kuzungumza tu. Maji, tuchukue maji ya bahari tuchuje, mara tuchimbe mabwawa. Hivyo mmeshawahi kujiuliza wabunge, huku yanakotoka maji kuna mtu alienda kupanda mti hata mmoja? Tuna kazi ya kusema tu tabia nchi, tabia nchi. Mimi kwangu pale Gairo kule tarafa ya Nongwe kuna mito minne, mto Msoelo, mto Ludewa, mto Mvumi, mto Mkondoa, ambaye naenda Dakawa, naenda Mtoami. Ukienda kule mpaka mbunge ufanye kuhemea, uweke watu wafukuze watu wasikate miti. Yaani vyanzo vya maji vinakufa, lakini hakuna mamlaka yoyote inayoweza kwenda kupanda hiyo miti. Leo tunalalamika tabia nchi. Ukiangalia, ukienda kwenye wizara ya maji wana mabonde, kuna bonde Wami, Ruvu sijui, kuna bonde sijui la kanda gani. Ukija huku mazingira wanatoa hela mpaka zawadi milioni 50, lakini mtu wanayepewa mazingira hizo zawadi za milioni 50 wamepanda miti kwenye nyumba za gorofa mbele mijini. Kule kwenye vyanzo vya mito hakuna. Ukienda TFS wapo wanasimamia misitu. Basi waungane hawa kati ya maliasili, mazingira na hawa watu wa maji, na hizi pesa wanazopewa pewa za kupanda miti, atafutwe taasisi moja isimamie vyanzo vyote vya maji hapa Tanzania. Zaidi ya hivyo tunapiga kelele. Leo tunapiga kelele mto Ruvu, lakini mto Ruvu chanzo chake ni kule Morogoro Kusini. Lakini nenda kaangalie mheshimiwa, kila kona kuna ng'ombe. Ng'ombe peke yake wamemaliza ile miti yote, wamekula kila kitu, wamekata kila kitu. Ukienda si ng'ombe tu, wakulima wamefanya mashamba mpaka ile mbuga ilikuwa inaitwa nini, Goddess yote. Sasa maji yatatoka wapi? Mnatafuta vyanzo vingine wakati mlivyo navyo tunashindwa kuvitunza.